Shamsuddin TV, nuru kwa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nusalli wa nusallim ala rasulillahi habibuna Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadith kalamullahi wa khairu huda huda nabiyuna Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin fi ad-din bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhna Allahu minni wa iyyakum min dhalik. Atukuki Allah azza wa jalla, sifa kamilifu ambaye zinamstahiki yeye peke yake. Rehma na amani zimwendee mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Katika kipindi kilichopita, kama ulifuatilia, na kama ulifuatilia basi rudi kwenye channel yetu utapata yale ambayo tuliyazungumzia ambayo yamekupita. Tukawa tulizungumzia kwamba kwa leo bimashiatihi wa tawfiqihi, kwa utashi wake yeye Allah azza wa jalla na kwa uwezo wake, tutakwenda kuzungumzia mambo ambayo yanatokea kila ukimwomba Allah azza wa jalla, nayo ni athari za dua. Dua ina athari Muislam. Fahamu ya kwamba kila ukimwelekea Mola wako Allah na kumwomba, basi fahamu ya kwamba maombi yako haiendi kombo, kama wale ambao wanaosema kwamba nimeomba sana lakini mbona sijaona chochote kile. Haya tutakuja kuyazungumzia huko mbele zaidi. Kwa leo twende na athari za dua. Amepokea Imamu Ahmad katika kitabu chake Al-Musnad na Imamu Al-Hakim ndani ya Mustadrak wake fi hadith Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam amesema katika hadithi hii ya kwamba ma min muslimin yad'u bida'watin laysa fihi ithmun wala qati'ati rahmin, asema Mtume ya kwamba hakuna Muislamu yoyote ambaye atakayemwelekea Allah akamuomba dua, dua ile aliyoiomba hakuweka maneno, jambo la kwanza mambo mabaya, manake hakumuomba Allah mambo ya madhambi na maasi. Jambo la pili, wala hakumuomba Allah mambo ya kukata undugu na warafiki zake na ndugu zake na Muislamu yoyote yule. Yani maana yake ni kwamba dua ambayo umemwelekea Allah azza wa jalla ukamwomba, haujamuomba mambo machafu, mambo mabaya. Pili, haukuomba mambo ambayo ni ya kukata uhusiano na Waislamu wenzako. Mtume akasema katika hadithi hii, illa a'tahu Allah, isipokuwa Allah azza wa jalla atampatia ihda thalath, moja katika haya matatu, na hiyo ni athari za dua. Jambo la kwanza, Mtume akasema kwamba imma an yuajjila lahu da'watahu. Jambo la kwanza hilo litatokea. Naam, lipi hilo? Ukimwomba Allah azza wa jalla, yawezekana kile ulichomuomba nacho Allah azza wa jalla yuajjil, Allah azza wa jalla anakupatia kwa haraka. Manake ni kwamba Allah anapokea maombi yako na dua yako inapokelewa. Ukimwomba Allah azza wa jalla, jambo la kwanza hilo, Allah aweza kupokea maombi yako, inakuwa vile ulivyomuomba kitu Allah unapewa vile vile. Umemwomba Allah azza wa jalla akupatie mke mwema, na subhanallah, unashtuka yule ambaye aliyoko mbele yako ni mke wake, na kuwa ni mwanamke mwema sana kwako. Kwa sababu gani? Umemwelekea Allah azza wa jalla ukamuomba. Hilo ni jambo la kwanza. Ima jambo la pili ambalo vile vile laweza kujitokeza ukimwomba Allah azza wa jalla, Mtume akasema kwamba wa imma an yudakhira lahu fil akhirah. Saa zingine hapa duniani Allah azza wa jalla anaweza akaacha kukupatia akakunyima, kumbe amekuwekea kule akhira. Kesho yaumul qiyama wako watu ambao bila shaka watapata mambo ambayo Allah amewekea katika thawabu, wanashangaa haya yametoka wapi ewe Allah? Wataambiwa kwa yale ambayo watakaoambiwa kwamba ni miongoni mwa dua ulizokuwa ukiziomba, Allah amekuwekea fadhila na malipo. Na subhanallah, yale ambayo tutakuja kuyakuta kwa Allah ni makubwa zaidi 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 mno kuliko yale ambayo tunayoishi katika hii dunia. Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu ambalo linaweza kutokea kila ukimwelekea Allah azza wa jalla na kumwomba, Mtume akasema katika hii hadithi ya kwamba wa imma an yasrifa anhu min athui mithlaha, yawezekana dua uliyomwomba nayo Allah azza wa jalla ikawa ni sababu ya wewe kubadilishiwa jambo libaya ambalo lilikuwa likupate, lakini kutokamana na dua yako Allah azza wa jalla akubadilishia ukajiliwa na jambo lizuri ambalo ghafla tu unashtuka mambo mazuri yamekuzunguka, huna habari, kumbe ni dua ambazo ulikuwa ukimwelekea Allah azza wa jalla ukamwomba. Haya matatu ni muhimu sana ya kuzingatia, hasa kwa wale ambao wanaokata tamaa wakifikiria ya kwamba nimemwomba sana Mola wangu jambo kadhaa wa kadhaa sijapewa. Inawezekana leo hujapewa, ukapewa baada ya miaka 2, ukapewa baada ya miaka 3, ukapewa baada ya miaka 4, na ukifa hujapewa katika hii dunia, imma akhera Allah azza wa jalla amekuwekea malipo mengi sana makubwa na fadhila kubwa kubwa tena sana. Au vile vile yawezekana ikawa ni sababu ya Allah azza wa jalla kukuondolea mahasidi, kukuondolea chuki ambazo watu wanazo dhidi yako na wewe huna habari. Dua unazomuomba Allah azza wa jalla kumwelekea Allah azza wa jalla akaenda na kuondolea watu wabaya wabaya ambayo wamekuzunguka, wewe huna habari, maskini ya Mungu. Kumbe dua hizi, ibada ya dua, kila kumwelekea Allah azza wa jalla ina athari kama tulivyotaja haya matatu kama ulivyoyasikia. Tutatoa mifano katika mifano ambayo itakuja kuelekezea ushahidi mno zaidi haya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam. Nukta ya kwanza ambayo tumeinukulu katika hadithi hii ya kwamba wa imma an yuajjila lahu da'watahu, Allah azza wa jalla anaweza akakuitikia maombi yako vile vile ulivyomuomba, akakupatia kitu namna na kwa mfumo ule ule ambao wewe ulioutaka. Allahu akbar, huyu ni Allah azza wa jalla. Mifano ipi tutaitoa sehemu gani katika kipindi kinachofuata? Usikose kufuatilia. Tumuombe Allah azza wa jalla, usikize mifano ambayo tutakayoitoa ambayo watu walimuomba Allah na Allah akaitikia dua zao vile vile. Kwa leo tunatosheka na hayo tukisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shamsuddin TV, nuru kwa